Mwenyekiti, nashukuru. Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation ambayo inashughulika na watoto wanaofanyiwa ukatili, lakini pia iwe ni nyumbani, mtaani, popote pale, ukishafanyia ukatili tu we ni halali yangu.
Ndio. Mitaani popote pale. Ehe, ehe, ni sawa kabisa.
Kwa hiyo lakini pia tunashughulika na wagonjwa.
Ndio,
Tulipata taarifa kutoka kwa mjumbe wako au mdau nani, inaitwa nini?
ndio. Mwananchi, mwananchi, ehe,
Mwananchi wako alikuja kwetu kutuomba tumsaidie kutokana na tatizo ambalo alilipata la mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Saba Sigala, anaitwa Sigaya, na inasemekana mtoto huyu alipigwa shule na akawa mlemavu.
ndio. Sigaya.
Pamoja kuwa mlemavu akaendelea na matibabu na ulimpa ushirikiano mkubwa pia, lakini baada ya kuanza kufanyiwa mazoezi mtoto huyu amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mhm. Sana sana sana. Mhm. Taarifa tunazo.
Sijui hili unalijuaje mwenyekiti?
Mimi labda taarifa za awali, huyu mama alifika hapa kwanza kuhusu kupigwa kwa mtoto, lakini taarifa za kusikitisha nikasema, wanadamu tumekuwaje? Aliponiambia kwamba mlalamikiwa ameenda kufungua kesi mahakamani, nikashangaa. Hata yule hakimu aliyopokea hili shauri au yeye alitumia utaratibu gani? Sasa mlalamikiwa anaitwa haendi kufungua shtaka, sasa alifikafikaje? Mimi mama nikamwambia kwamba hili limekalikaje sasa? Akasema kwamba yeye alishafungua kesi polisi Kwa ajili ya mgonjwa wake.
Kwa ajili ya mgonjwa? Mm.
Taarifa za kupigwa akazileta hapa, lakini akaleta taarifa sasa tofauti kwamba huyu aliyepiga amemtangulia kwenda mahakamani kufungua shitaka la aje. Sasa sisi kusema kweli, mtaalamu wetu sisi kweli tumepambana sana. Mimi nilichomshauri huyu mama nikampa barua ya utambulisho aende sasa kule, unaona, mahakamani, hili linakalikaje. Lakini bahati nzuri tena akaja mtaalamu mwingine, alikuwa wa kutoka wapi yule baba yule? Mjata, Mjata.
Mjeta. Mm. Mm.
Tukafanya naye mazungumzo, tukaliweka mpaka akalifuatilia, akaenda ofisi husika. Baadaye akanipigia simu akasema kwamba hizi taarifa sisi tunazo, unaona. Basi tumeendelea, huyu mama sana anaenda mahakamani, anasumbuka hivyo hivyo, sisi tunamshika mkono. Lakini hivi majuzi sasa tumepokea taarifa za kupotea mtoto akiwa nyumbani.
Na mtoto alikuwa anamuona wewe, alikuwa hawezi kutembea, hawezi kukaa, hawezi kutoka nje, lakini ukapata taarifa za mtoto kupotea.
Mtoto alikuwa hawezi kutembea. Ndio kupotea sasa.
Hilo lilipokeaje?
Sasa hili baada ya kupata zile taarifa sasa kupotea mtoto sawa, na ilikuwa siku gani sijui, na sisi shughuli nyingi.
Mm. Mm.
Alipokuja hapa akasema kwa sasa kama hii limetokea sasa, cha mfano kwamba tufanye sasa upelelezi kwamba labda yupo, kwa sababu hata polisi wanasema kwamba tunapokea taarifa kwa siku moja, huwezi ukawa na uhakika. Ukisikia siku tatu ziwaambia kwamba sasa we kama zipite siku uje sasa ulete mrejesho kwamba mtoto haonekani. Kwa sisi hatuwezi kutoa maamuzi mapema sana, unaona, tutoe kwamba kama siku zimepita uje sasa tuone kwamba huyu mtoto hapatikani, sasa nini tufanye sasa kama sisi serikali, jamii, licha ya serikali sisi ni jamii, mtoto ni wa jamii eh.
Haonekani. Mm.
Lakini sisi, mimi hapa nyumbani na mgonjwa, mama mgonjwa sana, ndani za siku nimehangaika sana, na leo
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kifupi, hizo siku ambazo mtoto tangu amepotea inaenda karibu wiki nzima, mtoto bado hajapatikana, hajulikani alipo.
Hajapatikana. Ndio, ndio, sawa, ndio,
Mtoto ni wa kulisha, mtoto ni wa kukalisha, mtoto ni wa kusaidia kila kitu, na sasa hivi hayupo nyumbani, hajulikani popote alipo.
Alipo.
Nyie kama wenyekiti wa mtaa mmejaribu kutangaza msikitini labda
Mimi ninavyosema kwamba nilisubiri taarifa huyu mama kutoka kwa mama.
kutoka kwa mama?
Unajua wewe huwezi ukatoa taarifa zisizo rasmi, unaona.
Eh.
Sasa mlengo sasa tusema kwamba aje sasa tuzipewe taarifa kwamba mtoto hapatikani.
Mm.
Ehe, unaona, sisi tusubiri hicho sasa, kwamba huwezi ukaanza kutangaza moja mbili tatu Wakati anayetoa sasa za kutangaza sasa maamuzi sasa ni mama mwenyewe.
Mm. Ni mama. Okay, sasa mwenyekiti, tunakuomba tushirikiane sasa ili tuweze kumtafuta mtoto, kwa sababu picha yake ipo, majina yake yanajulikana, alikuwa anasoma wapi.
Ndio. Ndio. Anajulikana. Ndio.
Basi wewe kama mwenyekiti tusaidie kupeleka tangazo msikitini, kanisani, popote, ili tuangalie kama tutampata mtoto kwa wenye viti popote, ili tuhangaike, kwa sababu wewe una taarifa kama huyu mama huwa anaanguka.
Popote pale makanisani, kwa wenye viti, majirani, hilo tunalijua hiyo sawa kabisa. Huyu mama kweli amesumbuka miaka mingi, hizo taarifa ninazo. Na huyu mama mimi sio kwamba mgeni, na nimemsaidia mno huyu mama sana sana.
Amesema.
Kwa kweli hata haya yanatusikitisha, hata wale wataalamu wetu walimu hawa kama wanafanya hivi ni makosa. Mtu ujipambanue wazi tu kwamba kweli nifanye makosa haya yapo. Unaona, unapo sasa kutengeneza mazingira ya kumhujumu huyu ni dhambi kubwa. Msaidie yule mtoto. Unaona, walimu ni walezi, lakini inatoka bahati mbaya, hiyo bahati mbaya kama hakukusudia. Sasa unapoenda tena kumzunguka mtu leo mfanyie madhambi hivi, kama angekuwa wa kwake ingekuwaje? Inatuuma kwa kweli.
Lakini mwenyekiti, kwa hii scenario ilivyo, mimi kama binadamu nikasema kwamba wamemuiba mtoto labda kupoteza kesi.
Nalo inawezekana. Sasa ni unaona.
Kwa sababu hiki kitu hakieleweki.
Au Waswahili wanasema kwamba sumu ya neno ni neno. Unapotengeza mazingira zaidi unaweza kujikuta wewe umejiingiza kwenye mkasa wewe mwenyewe.
Kwa sababu amemuumiza mtoto, kesi imefunguliwa juu ya mtoto, kesi imeenda mahakamani, mama hajui, kesi imeanza kusikilizwa ndo mama anakuja kujua, wameweka mwanasheria, lakini hapo yule mwenye kushtakiwa ameenda kufungua kesi nyingine. Huyu mama amejaribu kwenda mbele zaidi, akaambiwa afungue kesi isikilizwe upya, anarudi nyumbani mtoto kapotea. Wewe unaweza kutengeneza picha gani hapo?
Wanasema kwamba sumu ya neno ni neno.
Ni neno.
Iko hivi, akili nyingi zinakupeleka pabaya. Unaweza ukadhani kwamba wewe unachokifanya ni sahihi. Kwa akili yetu sisi wanadamu, sawa? Mtoto huyu, mimi na kesi na mtu kwa mtoto wangu amepotea, sasa nisemeje? Chanzo ni kile kile.
Yani, kwa sababu mtoto alikuwa anaumwa, ana kesi, haijasikilizwa, bado kuna mtafaruku, afu mtoto anapotea.
Na amepoteaje akiwa nyumbani?
Tuombe Mungu mtoto apatikane akiwa mzima.
Ndio.
Wakati tumefika kwenye ile nyumba, tumekuta katoto kavulana kadogo ambako kalikuwa kanalala na huyu aliyetoroshwa, na tumekuta kama amevunjika mguu, hawezi kutembea, hawezi kukaa, na tumeangalia mama pia ni mgonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwa haraka tumsaidie yule mtoto aweze kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo sijui hili kwako wewe kama kiongozi wa mtaa unalichukuliaje?
Ndio. Mhusika mama yusi yupo, na mimi sasa niulize swali, yule mtoto labda ulize kwa mama, ilikuwa kuwaje tena mtoto?
Ndio. Amesema mtoto alikuwa anacheza, sio mtoto wake, na yeye pia ni Msamaria tena. Kwa hiyo mtoto alikuwa anacheza, anakaa na baba, mama yake hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo yule baba amekuwa akimsaidia 200, 300. Mtoto alivyovunjika akamletea pale kwake. Kwa hiyo yuko naye, hajapata matibabu yoyote, mtoto hawezi kutembea, hawezi chochote. Kwa hiyo tumeona mama yeye anaanguka mara, kwa sababu tumefika pale hana hata dawa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tumchukue mtoto tukamfanyie vipimo, alafu tukishamfanyia vipimo tutajua tatizo lake ni nini.
Ndio. La kumsaidia. Kila unalolisema, taarifa za yule mtoto kuuawa ninazo, na wa yule mama kufa ninazo, na taarifa ya huyu mama kuugua tangu nafikiri ni takriban miaka 3 hivi, tatizo analo.
Mtoto wa yule mama kufa.
Mimi cha kuomba sisi kama ni jamii, tunapokuta mtu anahitaji msaada asaidiwe kweli kweli, na hakuna kipingamizi. Tunachokifanya ni cha kiungwana, na nyinyi mnaoamini mnatenda matendo ya huruma. Hao watu wasaidiwe mara moja, mama na mtoto,
Kwa hiyo unashauri tuondoke na mama akafanye vipimo.
na mama akafanya vipimo. Mtakuwa mnatusaidia hivyo.
Basi nadhani ni kwanza tulichanganyikiwa.
Ndio.
Mama analia, anachanganyikiwa. Na hii kuzimia ya mama uliwahi kumshuhudia akiwa amezimia?
Siwezi nikasema uongo, lakini tatizo nalijua sana. Na kama miaka 3 hivi huyu mama alikuja. Kwa kwanza alikuwa mwili kwa umevimba sana. Unaona pressure, yeye alikuwa anasema pressure sana, huyu inapanda sana. Na kweli ni tatizo kweli, mama amehangaika.
Kwa hiyo tuondoke na mama na mjukuu tuwafanyie vipimo.
Na mtoto mjukuu vipimo.
Lakini wakati huo tunakuomba uendelee kuwasiliana na sisi ili tuendelee kumtafuta huyu kijana aliyepotea.
Ndio. Namba zenu nimeacha hapa.
Nimeandika hapa za kwangu na hizi ni za mwanasheria. Kwa hiyo hizi namba zote hizi ni za kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwenye hii, ukipiga hata nisipopatikana mimi utapiga ya mwanasheria.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama.
Mtazamaji, tumeweza kuongea na mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti ameingiwa tena huruma, ametamani tuongozane pia na mama ili aweze kufanyiwa kipimo ijulikane shida yake ni nini. Kwa hiyo mama, asante, tumefika kwa mwenyekiti. Mwenyekiti amekuombea tuondoke wote ukapimwe afya. Ili wewe unasemaje?
Namshukuru Mungu, nasema asante.
Kwa hiyo tuondoke wote na mtoto ili uweze kufanyiwa kipimo.
Nitashukuru sana iwapo nitapata matibabu pia.
Haya basi, mtazamaji, naomba kwa chochote ulichonacho kidogo, tunaomba utusaidie. Hili tumelibeba bila kuwa na senti moja mfukoni, bila kuwa na msaada wowote, lakini linalowezekana kufanyika leo lisisubiri kesho. Mwenyekiti ametuahidi kuendelea kumtafuta kijana, hivyo tutakwenda kwenye vipimo na mama pamoja na mtoto ambaye inaonekana amevunjika mguu. Tuendelee.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hapa ndio ulikuwa unafanyia biashara?
Ni vibanda vyangu hivi nimejenga mwenyewe kwa ajili ya kufanyia biashara. Hiki
Oh.
kwa nimekuwa nikiuza soda, sabuni.
Kwa hiyo hapa ndio ulikuwa unafanyia biashara zako?
Ndio, hapa ndo kibanda changu. Ndo nimekuwa nikifanyia biashara sabuni, nilikuwa na ngano, sukari, mchele, mafuta. Na hicho hapo pia ni kibanda changu cha viatu.
Kwa hiyo ndo kimebaki hivi sasa.
Ndo kimebakia hivi.
Ikitokea umeanguka huku ndani, kwa jinsi ambavyo unaanguka huwa inakuwaje?
Huwa napata shida hasa kwa wanangu na vijana walionizunguka kama huyo mbele yangu Daniel.
Wanakusaidia nini?
Wananisaidia kunifungia biashara yangu na kusafiri wa kunipeleka nyumbani.
Na hapo ulikuwa unauza hizo, kulikuwa kimejaa kabisa?
Kilikuwa kimejaa mpaka juu. Nilikuwa na humu nilikuwa naweka soda na vinywaji vya baridi. Lakini saizi hamna kitu. Makreti ya soda haya. Kulikuwa na juisi na hizi sabuni huwa nachukua sabuni za jumla na rejareja za kukata. Nimekuwa nauza chumvi. Ndio naona kidogo nimehamishia pale barabarani. Na pia hizi sabuni.
Mtazamaji, hiki kitu kinaumiza. Ah, huyu ni jirani yako?
Daniel.
Ah, huyu anaitwa nani?
Anaitwa Daniel.
Na yeye amekuwa akisaidia?
Amenisaidia hata siku mwanangu alivyopigwa, ndiye alitoa kwanza 20,000 akanitumia, nikaagizwa mpe TV.
Wewe unalipi? Walimu yawezekana walikosea au ilikuwa ni sawa tu mtoto alipata shida hiyo ghafla au ilikuwa bahati mbaya? Kwa upande wa walimu wanasema nini?
Kwa upande wa walimu, hamna adhabu ya kupiga mtoto mpaka kiasi kile. Kwa upande wangu naona kama walikosea.
Unaona kama walikosea? Basi nyie kama wenzie na mama huyu ambaye kwa sasa ni amefilisika kabisa. Kwa nyie wenzie sasa ambao mnauza hili soko, mnaonaje tukifanya ushirikiano wa kuhangaika kumtafuta mtoto?
Ni sawa.
Mna umoja wa soko lenu?
Upo.
Basi naomba mtakapokutana muangalie jinsi gani ya kuungana kumtafuta mtoto, kwa sababu na mama huyu pia anaanguka na amekuwa akianguka huku, na anasema pia wewe umekuwa ukimsaidia. Huyu mama akianguka unamsaidia kwa njia gani?
Nitamsaidia kwa njia gani?
Sasa hapo inakuwa ngumu, mimi mwenyewe bado mtaji wangu ni
Sio hela. Akianguka mara nyingi mnambeba, mnampa maji, mnamhudumia, na ameendelea kuanguka mpaka wakasema na kifafa, na wakati alikuwa hana. Hiyo tu. Huyu mama anasema kwamba ana tatizo la kuanguka.
Ni kweli.
Na ukiangalia kibanda chake kiko huku ndani. Akianguka huku ndani mnajuaje kama ameanguka?
Mara nyingi huwaga anakaa pale mbele anauza. Kwa hiyo akianguka pale tunakimbia majirani, tunampa huduma ya kwanza.
Mnampa huduma gani?
Tunampepea pale, tunamtafutia wenda kama ni soda ya koka anakunywa, ile pressure inashuka. Hivyo tunampaka paka sukari ndo tunamuingiza tena huku. Muda mchache anakuwa vizuri.
Na amekuwa kwenye hivi vibanda tangia zamani, si ndio?
Ni wa muda mrefu.
Alikuwa na ile tatizo la kuanguka au alianza kuanguka baada ya mwanae yule mkubwa kufa?
Ni baada ya mwanae yule mkubwa kufa ndo hili tatizo likaanza.
Wewe unaitwa nani?
Dani.
Asante sana Dani, naomba tuwe pamoja.
Haya, nashukuru.
Basi mtazamaji, hili ndio eneo ambalo mama huyu vibanda vyake maskini alikuwa anauza, lakini ukiangalia na hiki ni cha kwako na hakina tena chochote. Hapa ndo ulikuwa unauzia ebo ebo?
Yebo alikuwa anauzia humu. Vinaonekana kwa hapa hivi.
Alikuwa anauzia nini hapa?
Hichi sio cha kwake, cha kwake ni hichi.
Kwa hiyo hapa kwa mtu mwingine, kwa hapa ni kwake. Kwa hiyo hapa alikuwa anauza nini?
Kwa hiyo Yebo alikuwa anaziweka kwa hapa hivi kwa humo ndani, sasa mtu akipita si hapa panaonekana. Hiyo.
Kwa hiyo kabla mtoto wake mkubwa hajafariki maisha yake yalikuwa yanaenda vizuri tu.
Yalikuwa yanaenda vizuri sana.
Basi tuendelee usifungue mama wala usiwe na wasiwasi.
Ndio huwa sio ya kuwekea viatu. Nilikuwa najaza.
Kwa hiyo hapa ulikuwa unajaza viatu.
Mabaki ya viatu mabaki. Haya.
Wewe unaitwa nani?
Ramadhani.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwa mama?
Wa mwisho.
Wewe mtoto wa mwisho? Ulikuwa na umri mmoja na Sigala?
Yeye alikuwa amenizidi mwaka mmoja.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Na Sigala alikuwa anasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Na Sigala aliwahi kukwambia chochote?
Hapana.
Wakati anaumwa wewe ulikuwa unamsaidiaje? Kwa sababu alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, wewe ulikuwa unamsaidiaje?
Nilikuwa namsogezea kopo
la kukojolea. Alikuwa hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi chochote.
Ndio.
Siku ambayo ulienda nyumbani ukaambiwa Sigala hayupo, au ulivyoenda nyumbani ulikuta Sigala hayupo, uliuliza?
Niliuliza Sigala yuko wapi, nikaambiwa hayupo, niliumia sana.
Uliona ile barua aliyoandika?
Ndio.
Ule mwandiko ulioandika na mwandiko wa Sigala unafanana?
Mimi niliangalia daftari lake, mwandiko wa Sigala ninavyojua sio ule.
Na ule mwandiko ulikuwa ni wa mtu mwingine? Wewe shuleni kwenu si watoto kawaida wanachapwa, si ndio?
Ndio.
Sasa ilikuwaje Sigala akachapwa mpaka kaumia vile?
Mimi nasoma shule nyingine na Sigala nasoma shule nyingine.
Wakati kabla hajaanza kushindwa kuongea, kushindwa kusimama, alikuwa anakuambia shuleni kwao wanaishije?
Sigala kilichofanya akachapwa vile ni hela alimidio. Aliniambia shuleni kwao wanachapwa kuhusu hela alimidio. Akamwambia mama, mama akasema akipata atampa apeleke. Siku hiyo ndo nikaenda mimi shuleni kwao kwenda kumfuata nikakuta kazimia.
Na ni shilingi ngapi ilikosekana? Usilie.
2000. 2000.
Na ulipoenda ukamkuta amezimia ulifanya nini? Usilie.
Nilitoka kule nikaja kumwambia mama. Mama akachukua pikipiki tukaenda kumchukua akampeleka hospitali.
Pole sana eh. Una imani tutampata Sigala, si ndio?
Ndio.
Unahisi kama ameenda wapi?
Sijajua alipoenda mimi, hata kuniambia alipoondoka.
Wewe siku anaondoka jioni yake alikwambia nini?
Hakuniambia kitu chochote. Mimi nilikuwa shule narudi kutoka shule nikamkuta hayupo.
Na ule usiku mliongea chochote?
Hapana.
Umemkumbuka Sigala?
Ndio.
Huko aliko yawezekana kama anakuona unamwambia nini?
Namwambia arudi nyumbani, waliomchukua wamrudishe nyumbani.
Unahisi kama ni nani alimchukua?
Sijahisi bado, sijajua nani aliyemchukua.
Sigala alikuwa anapata maksi gani shule?
Alikuwa kawaida. Yaani alikuwa kwenye 10 bora.
Alikuwa anaingia kwenye top 10?
Ndio.
Tuombe Mungu atamruhusu arudi, sawa?
Ndio.
Tuendelee kumwombea.
Sawa.
Sawa.
Wewe uendelee kusoma uje umsaidie mama eh?
Ndio.
Leo ni Jumamosi. Kwa hiyo hapa unafanya nini?
Namsaidia mama kuuza hapa.
Unauza nini?
Nauza chumvi, vibiliti, sabuni na hizo jojo.
Kwa siku unapata faida shilingi ngapi?
Napata 13,000, 10,000, yoyote itakayopatikana nampelekea mama.
Ukishapata hiyo mnanunua tena mtaji mwingine au mnakula?
Tunanunua mtaji.
Pole. Umesema unaitwa nani?
Ramadhani.
Pole Rama eh?
Ndio.
Tutaomba Mwenyezi Mungu. Wewe si unajua kuswali?
Ndio.
Si unamjua kumswalia Mtume?
Ndio.
Tutamwomba Mwenyezi Mungu amrudishe Sigala, sawa eh?
Sawa.
Sasa tunaenda na mama na yule mtoto aliyevunjika anaitwa nani?
Huyo Ibra.
Tunaenda na mama na Ibra ili mama apate matibabu, aweze kurudi kwenye biashara zake, aweze kuendelea kukusomesha wewe, sawa?
Sawa.
Wewe kuna ambacho unadaiwa shule?
Hapana.
Haya basi ubaki umwangalie, uangalie biashara, uwahi kurudi nyumbani, ukaweze kutunza hela, uangalie usipoteze hela, sawa?
Sawa.
Usilie tena.
Sawa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.